Nani ni mbabe, Simba Queens au Yanga Princess? Hawa ndio manahodha wa timu zote mbili, Amina Bilali kwa upande wa Yanga, lakini pia Opa Clement ambaye ni mwenyeji kwa upande wa Simba. Ni Tatu Malogo kutoka Tanga, line 1 ni Sikudhani Mkurungwa kutoka Njombe, line 2 ni Maria Mwakitalima kutoka Mbeya, na hiki ndio kikosi cha Yanga Princess. Nikwambie tu kuna wachezaji 8 wa kigeni ambao wameanza kwenye kikosi cha kwanza. Hapa ana nafasi ya kusimama na kusimamia sheria 17 za mchezo huu. Mbungi tayari imekwisha anza. Nikwambie tu si kwa upande wa wanaume pekee, bali nguliwa mpira ambao anakwenda kugonga kichwa mlinzi wa kulia Diana Mnali. Anapoteza umiliki wa mpira Yanga sasa anakwenda kuingia Gentrix. Gentrix kwenye eneo, Gentrix anakwenda kukamata ule mpira. Safiatu kwenye mayao. Naondolewa ule mpira nyuma. Haya, kwenye mwendo ni Opa Clement. Opa kwenda kumchukua mlinda mlango, anawekwa chini Opa Clement. Mwamuzi anarudisha mpira kwamba ni faida kwa Simba. Opa Clement aliwekwa chini, alikwenda kudokoa mpira na moja kwa moja akakutana na mguu wa mlinda mlango Safiatu. Kadi ya njano anaonyeshwa mlinda mlango wa Yanga Princess. Nkoma akiwapa taji la tatu. Haya, Joel Bukuru kwenda kujaza mpira ambao anakwenda kuondosha Maimuna Hamis. Daniela rejesha mpira kwa kipa wake Janet, akitoa mpira nje na kwa kona. Na mpira tayari ushatengwa na Nado na Dege kwenda kujaza kona ndani, kuna toka mlinda mlango anapangua Gentrix. Pambani kuzoea Maimuna, mchezaji wa zamani wa Simba Queens, msimu huu amejiunga na kikosi cha Yanga Princess. Amina Winke toka pasi kwa kiungo, jaribu kuondoka sasa. Pasi ambayo anakwenda kuwahi tena. Haya, Cody Blessings kwenda kutafuta njia kupita mbele ya Diana Mnali, anagusa mpira ambao anakwenda kuondolewa ule. Ndio mpira urushwe kwenda lango la Simba Queens. Mchezaji hatari kweli kweli kwa upande wa tatu wa Yanga anaondoka, Cody anapewa faida Blessings anautenga mpira Nado na Dege. Cody huyu mchezaji hatari sana kwa upande wa Yanga Princess. Mpira ambao anakwenda kurusha Maimuna. Amina Bilali. Neko cross tena kwenye eneo la hatari, gonga kichwa, mpira ambao unapita kwenye hatari. Lakini mpira ambao anakwenda kuondosha Joel Bukuru. Ha, Gentrix. Shatupa ule mpira kwa Winket. Pembeni mpira ambao anakwenda kuondosha Koku, lakini yupo chini Winket. Winket Kahali yuko chini, mpira ambao Koku aliingia uvunguni. Muda huu ambao mchezaji Yanga Princess anatibiwa ni muda ambao maelekezo pia yanatolewa kwa wachezaji kutoka kwa makocha wa timu zote mbili. Winket Mary anyoa mpira juu, mtafuta Blessings, naambiwa nyanyuke, hakuna foul. Joel Bukuru pambane kuzoea kwa mpira kwenda kwa Opa Clement. Walipotezana wenyewe wote wawili, kuna jua mpira umekwenda eneo gani. Aniela Wimana Jaribu kutafuta njia, mpira ambao unatolewa nje, anaambiwa ni goal, ni kona. Ambaye ametoa mpira nje. Amenyanyuka Sebastian Nkoma, kocha wa Yanga Princess. Msimu uliopita alikuwa kocha wa Simba Queen. Na sasa anakula maisha upande wa pili. Anawekwa kona, gonga kichwa ule mpira. Oh, inakwenda ndani. Ni free header ya Work Success. Dakika za mwisho kabisa kipindi cha kwanza. Work Success anaweka header ile mpira ambao unakwenda kwenye kamba za Simba Queens. Yanga Princess wanatangulia. Wananchi wameliamsha dude. Ni wasaa ambao naam, ni half time. Tano za pili, Simba Queens wanaweza kufanya jambo, lakini anakwenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo Charles Lukula akiwa go. Yanga Princess akiwa na umiliki wa mpira sasa, anatoa mpira nje. Cody Bressing tafuta jinsi anaweza kumimina cross ndani, mpira ambao anakwenda control vyema Opa kwenye njia sa Opa Clement anamtengea Aisha, ameiona Safiatu, ndio mpira mrefu juu kwenda control Gentrix Tevon anapotea kwenye maya Simba Queens. Haya, mkono wake Simba kabla hawajaenda kucheza michezo ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake, lakini pia Koko anakwenda nje, ameingia Vivian Aquino Corazon. Muda unaposogea na pengine pressure ni kubwa, lakini kwa Sebastian Nkoma kitoa maelekezo kwa Precious. Alifunga bao katika mchezo ambao Yanga walishinda mabao 4 mchezo uliopita. Hakufunga. Daniela anaweka mpira mrefu juu, mpira ambao jibiwa kichwa na kwenda moja kwa moja kwa kipa ambaye anauanzisha Daniela Wimana. Anakwenda kwa kwenye njia Vivian Aquino. Nyanyua mpira mrefu ndani kule. Oh! What a goal! Alicontrol na kuangalia kipi ambacho anaweza kukifanya Vivian Aquino. A super sub kwa Simba Queens. Anakwenda kulevel kwenye scoreboard. Haijalishi ni nani, lakini saluti zinapigwa. Aliacha lango lake Safiatu. Vivian Aquino Corazon aliwahi kufunga kama hivi, amefunga kama hivi, na pengine ataendelea kufunga kama hivi. Alifanya makosa Aniela aliponasa tu ule mpira. Kwa pasi juu kwenda kumuona Blessing, kila anaamua kucheza ule mpira, akiambiwa ni foul, ambayo ni foul kwenda lango la Simba Queens. Left footer Precious anapiga mpira nje. Precious Christopher Onyinyechi chini. Opa ambaye alikuwa anakwenda kushambulia hakuwa na lingine. Nahodha wa Serengeti Girls Noela Luhala. Za mwisho mwa kipindi cha kwanza Yanga walipata bao na wameanza kuona haraka haraka. Precious nyanyua ndani ule mpira ambao wanakwenda kukamata mlinda mlango Janet Shija.
Ni shambulizi ya Precious Christopher, alitaka kupeleka nje.
Wananchi.